Nikukumbushe tu kwamba katika siku hii ya leo Sheikh ataweza kuzungumzia kuhusiana na mada ambayo kwamba inasema ihtiramu mashairi al-akharin, kuheshimu na kuzingatia zile heshima ama hisia za wengine, kuheshimu zile hisia za wenzako. Hii ndio mada ambayo kwamba Sheikh ataweza kuzungumzia kwa siku hii ya leo. Mimi Uthman ibn Hassan ndiye ambaye kwamba nitakuwa nawe katika usimamizi na uendeshaji wa kipindi hiki, lakini tutakuwa naye Sheikh Salim Qahtwan ad-Doktor hadha katika kuwasilisha mada hii, kadhalika kujibu yale maswali yetu ambayo kwamba tutaweza kumuuliza. Tuko naye hapa awali yote, acha tumsalimu kisha tuweze kumkaribisha mubashara. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kif haluk?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Istimrar.
Alhamdulillah.
Naam, mashallah, baada ya kukosekana kwa baadhi ya siku hivi, naona leo tumerudi tena kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na afya iliyokuwa njema, na msikilizaji ana hamu ya kutaka kufahamu ni namna gani ambavyo Uislamu umeweza kuzungumzia kuhusiana na jambo zima la kuweza kuheshimu hisia na rai za wengine. Mimi nikukaribishe tu, nikuachie wasaa huu na kwako, nikwambie karibu, karibie na vyema kabisa uweze kujiwasilishia mada hii ambayo kwamba umechagua leo hii kuweza kumfikishia na kumuelimisha msikilizaji ambaye kwamba anatusikiliza muda huu. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim, thumma as-salatu was-salam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, ndugu yangu msikilizaji pamoja na ndugu yangu ambaye unatazama kipindi hichi Fahimtu Al-An, leo tukiwa katika unwan ihtiramu mashairi al-akharin, Uislamu ulivyopupia na kuchunga heshima za watu wengine. Allah jalla jalaluhu qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, enyi ambao wameamini, msiwafanyie maskhara, msiwafanyie kejeli, msiwafanyie dharau watu, kuwafanyia wengine. Asa an yakunu khairan minhum, inawezekana hao mnawafanyia kejeli, hao mnawavunjia heshima, kawa ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyinyi. Wala nisaa'un min nisaa, na wala wanawake wasiwafanyie kejeli, wasiwafanyie kuwavunjia heshima wengine. Asa an yakuna khairan minhun, inawezekana ikawa hao wanaowafanyia wenzao wakawa hawana ubora mbele ya Allah kuliko wanaofanyiwa. Wala tanabazu bil alqab, na vile vile msipeane majina ya ovyo. Haya yote ilikuwa ni adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwafunza waumini kuweza kuheshimiana na kuchunga heshima mbalimbali. Bali mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akisema kwamba riba ina milango 77, wa inna arba riba istitalatu rajulu ala irdi akhihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Lakini riba ambayo ni mbaya zaidi ni mtu kumvunjia heshima ndugu yake. Wa inna arba riba istitalatu rajuli ala irdi akhihi, lakini riba mbaya kabisa yenye madhambi makubwa ni mtu kujinyanyua na kudharau mtu mwingine. Hii yote inaonekana namna gani Uislamu ulivyokuwa unachunga hisia za mtu mwingine, bali mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine jicho tu vile kumtazama, qala Allahu ta'ala wala tusa, qala Allahu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la tudimu an-nadhara ila al-majdhumin, sio atazame kwa kuwatolea macho watu ambao wana vilema, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, msiwatolee macho, kwa sababu vile peke yake unamjeruhi. Ile kuchunga hisia zake ni kwamba upige jicho mara moja umemuona, afu ufanye kama ni jambo la kawaida. La tudimu nadhara ila almajdhumin, msidumishe kumtazama mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mtihani, amempa ulemavu, kwa sababu jicho lako linawezekana likamwathiri, kawa akaona kwamba jambo ni kubwa lilokuwa nalo. Kwa hiyo ihtiramu almashairi akharin, Kuchunga hisia za wengine, Uislamu umeenda mbali, umekwenda kwa binadamu, umekwenda mpaka kwa wanyama. Yote hii ni kuonesha namna gani Uislamu ulivyokuwa unaangalia heshima ya mtu, heshima ya mtu. Ihtiramu al-mashair al-akharin katika upande wa kupenda, upande wa kuchukia, na pia kuchagua alfadhi, maneno ya kuweza kumwambia mtu, na baadhi ya maneno ambayo yana vivuli vibaya ukayaacha. Yote haya ni kuonesha namna gani Uislamu ulivyokuwa umechunga heshima za watu. Na ndio maana katika baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kusengenya, jambo ambalo limekatazwa kwa sababu ni moja, kuvunja heshima ya mtu. Vile vile wizi, kwa sababu pia ni kuvunja heshima ya mtu, kwa sababu ni mali yake. Uzinzi ni vile vile ni kuvunja heshima ya mtu. Kwa hiyo kuna idadi ya vitu mbalimbali vimekatazwa katika sheria, ni kuangalia jicho lingine litaweza kubeba vipi risala. Na mtu ambaye huwa hachungi heshima au hisia za mwingine, inaonekana huyu ni mtu ambaye ana mapungufu katika dini yake, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipomzungumzia mu'min au Muislamu akasema kwamba almu'min au almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na mkono wake, watasalimika na ulimi wake. Bimaana kule kuvunjiwa heshima kwa kupigwa, kuvunjiwa heshima kwa maneno, watu wakasalimika, inaonekana wewe ndio Muislamu wa kweli. Na hili linatakiwa liwepo katika jamii kubwa ambayo tulikuwa nayo ya kuweza kuchunga heshima za watu, kwa sababu kumvunjia mtu heshima ni katika jambo moja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shit, katika maneno ambayo yamepokewa na mitume mbalimbali mpaka mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ikiwa wewe huna haya basi fanya utakalo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachoweza kukuzuia ukaona jambo litamuudhi ndugu yangu, jambo hili mwenzangu atajisikia vibaya. Kwa hiyo kama huna hisia hizo, fanya utakalo. Wanasema sio kwamba umepewa ruhusa, maanake huna kitu ambacho kitakuzuia kuweza kujali upande wa pili. Inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shit, kama wewe huoni haya basi fanya unalolitaka, kwa sababu khuluqi haya ndio inakuzuia ukajali kwamba huyu nikimwambia hili itakuwa nimemkera, huyu itakuwa nimemjeruhi. Naogopa mtu kumjeruhi kwa ulimi wako au kumjeruhi kwa macho yako, kwa sababu majeraha haya yanakuwa ni mazito kwelikweli ndani ya nafsi. Ndugu yangu msikilizaji wa kipindi chako Fahimtu Al-An, ihtiramu mashairi al-akharin, kuheshimu hisia za watu wengine. Ngoja nikupe kisa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, katika baadhi ya mawaqif ya Ghazwatu Badri, Mtume wa Mwenyezi Mungu kapigana vita vya Badri, amepata ushindi, wamepata mateka karibu 70 katika upande wa Makuraishi, wamefungwa kamba, wengine wamefungwa kwenye miguu, wamefungwa mikononi, wamelazwa, wamefungwa msikitini pale wakisubiria kesho wakiamka kutakuwa na jambo gani la kufanyika. Na ilikuwa mwisho ni kwamba wale watozwe fidia. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, wakati usiku wamelala, kukawa kuna sauti ya ami yake Abbas, ni katika wale ambao waliofungwa, ikawa sauti inatoka. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akapata shida sana, mpaka masahabi wakasema sauti ya ami yake Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume hatopata usingizi, wakamlegezea. Mtume wa Mwenyezi Mungu ghafla akasikia sauti ya Abbas haipo, bimaana halii tena, lakini wanaolia ni wengine. Akatoka alayhi salatu wassalam, qala aina dhahaba sautu al-Abbas, sauti ya babangu mdogo Abbas mbona siisikii tena? Asema ya Rasul, tumeona tumlegezee ili upate kulala. Akasema basi naomba walegezeni mateka wote, kwa sababu kuna wengine pia ni wazazi wao, wengine ni wajomba wao, kwa sababu watu waliohama Makka kuja Madina wana watu wao pia wametekwa pale. Kwa hiyo nataka muwalegezee wote. Yote ni kuchunga hisia za watu wengine, watabebaje ili sala ikiwa huyu kalegezewa, hao wengine hawajalegezewa. Ihtiram Mashairi al-akharin, kuchunga heshima na hisia za wengine. Ili jambo sasa hivi tunasema heshima, lakini jambo la hisia liko mbali zaidi. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika mambo ya sheria kuna vitu vingine vya mbali vya mbali mno. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuja mwanamke akauliza maswali, alafu yule mwanamke akaondoka. Kiasi kidogo kuna sahabi akataka kukaa ile sehemu aliondoka yule mwanamke. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia usikae mpaka papoe. Yani yote ni kumjenga asije kuna baadhi ya vitu fulani vikabebwa na mwili wake kwa sababu ya kukaa eneo ambalo alikaa mwanamke kwa muda mrefu. Kwa mtu mzima anajua kuna kitu gani, kama ni kijana wa kiume akikaa kitakaweza kumfika. Lakini yote ilikuwa ni kuchunga zile hisia, asije akabeba hisia mbaya baada ya kupata vile vitu ambayo inawezekana kwa mtu akikaa eneo kama lile vinaweza vikafufua hisia tofauti. Ihtiram mashairi al-akharin, kuheshimu hisia za watu wengine. Na ndiyo maana ndio darsa kubwa sana katika mafunzo yetu ya Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam akiambiwa kuhusu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akiambiwa matukio mbalimbali wanayoyafanya, akaambia ya Rasulullah, unaonaje tukamuua huyu mnafiki mchafu, anatuharibia dini, anaotukana Uislamu? Qala alayhi salatu wassalam, mwacheni, da'ahu lialla yuqala anna Muhammad yaqtulu ashaba, mwacheni isije ikaambiwa Muhammad anaua watu wake. Watu wa nje watabeba sura tofauti, watadhani huyu ni katika sisi, kwa hiyo itabeba ile hisia kwamba sisi twaua ndugu zetu. Ihtiram mashairi al-akharin. Na ndio maana ndugu yangu msikilizaji, angalia kuchunga hisia za mtu mwingine. Hata ndugu yetu sisi akiwa kaiba na wizi, hukumu yake ni kukatwa mkono, hasa ikifikia kiwango kile ambacho kinaonekana kwa kiwango hichi huyu mtu akatwa mkono. Lakini akiwa eneo la vitani, twachunga hisia zake. Kwa sababu gani? Inawezekana kule kumkata mkono eneo kama lile, hisia zake zikaenda, afadhali mimi niondoke nikaingie kwenye kundi la maadui, mimi kule naona kama ni bora zaidi kuliko hawa. Lakini pia ihtiram mashairi al-akharin, kuchunga zile hisia, kumkata mkono eneo la vitani, tayari ushamfanya kama vile huyu auawe, sababu hawezi kujitetea tena. Umemfanya kama ni chambo, au umemfanya kama vile umemtoa kirahisi katika upande mwingine. Na ndio maana katika maeneo ya vita, ndugu yetu sisi hatumchapi, ndugu yetu eneo la vita hatumkati mkono. Yote ni ihtiram, zile ahasisi, kuchunga zile hisia ambazo inawezekana zinaweza kumwathiri kwa lile tukio na ile mauqifi aliyokuwa nayo. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja ikataja mambo mengi sana. La tahasadu, msihusudiane, kwa sababu ni moja katika husda ni kutokuchunga hisia za mwenzako. Wala tadabaru, msipeane migongo mkaonana kama msalimiani. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane. Wala yabi ba'dhukum ala bai ba'd, na wala mtu asiuze biashara kwenye biashara ya mwenzake. Maana kuna mtu ashapatana na mwenzake, ashapatana na mteja, wewe unakwenda kuingilia ile biashara, unaivunja kwamba mimi na bidhaa kama hii kwa bei rahisi, avunje yule aje kwako. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam pia ameligundua, sema wala yabi ba'dhukum ala ba'd, wala msiuze baadhi yao katika baadhi katika biashara ya mwingine. Bali mpaka mwisho hadithi Mtume akasema wakunu ibadallahi ikhwana, almuslim akhul muslim, muwe enyi waja wa Mwenyezi Mungu nyote muwe ndugu. Hii yote ni kuonesha namna gani vile vitu ambavyo vitapelekea kuvunjiana heshima, vile vitu ambavyo vitapelekea ndugu yako abebe vitu ndani ya nafsi, inakuwa ni vitu ambavyo vimewekwa mbali. Mkakatazwa bei ya najashi, mtu kuuza kuingia mnadani, hataki kununua, ataka apandishe ile bidhaa iwe ghali ili amdhuru mtu tu pale, hana shida ya kununua wala sio mwenye bidhaa. Ikitajwa 50 akwambia bwana hapo Mimi naongeza 2,000, akwambia mimi naongeza 1,000, 3,000, ili mradi kuna mtu ataka kumkomoa. Haya yote katika sheria yamekatazwa kwa sababu mwisho wake yanaingiza vitu ndani ya nafsi ya ndugu yako Muislamu. Ihtiram mashairi al-akharin, kuchunga hisia za wengine ni jambo moja kubwa. Na kuna baadhi ya mawaqifi ya ajabu. Katika baadhi ya mawaqifi ya ajabu yanaonekana mtu kuchunga hisia ya ndugu yako ni tukio la matukio mawili makubwa. Tukio la mwanzo ni tukio la Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah ni sahabi katika Muhajirin. Talha bin Ubaidillah ni katika masahabi wa Muhajirin waliotoka Makka kuja Madina, na Talha bin Ubaidillah ni katika wale masahabi waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale 10, na yeye ameingia Talha bin Ubaidillah radhiallahu ta'ala anhu. Yalitokea ambayo yalitokea, afwa, Talha bin Ubaidillah yalimtokea ndugu yake Ka'b bin Malik. Ka'b bin Malik hakwenda vitani. Mtume wa Mwenyezi Mungu akachukizwa sana na tukio lake, kwa sababu alipoulizwa sema mimi sikuenda tu, sikuwa na udhuru wowote. Akaambiwa basi mke wako mwambie aende kwao. Akamwambia Mtume nitafanya. Mke akachukuliwa akapelekwa kwao. Ka'b bin Malik ikaja amri nyingine, akaambiwa msimseme. Kwa wale watu wakikusanyika, Ka'b bin Malik akitoa salamu watu wanamkimbia. Sasa alikaa vile karibu siku 50, miezi miwili takriban illa qalilan. Siku inashuka tauba yake ilikuwa ni usiku. Mtume akiwa kwenye zamu ya Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, akamwambia vipi nisiwaambie? Sema hapana, kutatokea vurugu, acheni tuswali. Watu wameshasali, ndio Mtume akasoma zile aya. Ka'b bin Malik akafikishiwa habari, ilikuwa mbali kidogo na msikiti. Basi akaja na watu wamekaa msikitini, masahabi wamekaa katika Muhajiri na Ansari wamekaa, wanamsubiria Ka'b aje, kwa sababu Mwenyezi Mungu akubali tauba yake kwamba ni mkweli na hana unafiki. Ka'b bin Malik akatoa anakuja, kuna sahabi ambaye tumemtaja Talha bin Ubaidillah hakuweza kuvumilia lile tukio. Alisimama mbio akaenda akamlaki akamkumbatia ndugu yake. Ilikuwa muda karibu muda kadhaa alikuwa kwenye kifungo cha kijamii, asiongee na watu, asicheke na watu, asikae na watu. Leo Allah akamkubalia tauba, arudi ndugu yetu, hana neno, ni mja mwema. Akasimama akaenda akamkumbatia. Tukio lile la kusimama kwenda mbio kumkumbatia, Ka'b bin Malik akielezea tukio ambalo lilikuwa gumu katika maisha yake, ilikuwa azungumzia tukio hili, kisha anasema wallahi la ansa Talha, wallahi katika matukio makubwa ambayo ndugu yangu alikuja akaniliwaza simsahau Talha. Fa wallahi ma qama li ahadu min almuhajirin ghair, wallahi hakuna yoyote katika masahabi wale waliohama kutoka Maka kuja Madina isipokuwa Talha peke yake ndo alokuja akaja akanilaki. Kwa sababu gani? Huyu Ka'b bin Malik ni sahabi wa Madina, kwa hiyo asema katika masahabi waliotoka Maka kuja Madina, huyu Talha bin ndio alikuja mbio, asema faqama Talha yuharwilu, Talha akasimama akawa anakuja mbio mpaka akaja akanilaki na kunikumbatia. Tukio la ile kuheshimu hisia za ndugu yake, ile furaha alokuwa nayo, basi na yeye akaingiza ile furaha ya kwenda kumlaki, ilikuwa hasahau. Na ndio maana ogopa ndugu yako akiwa na tukio la furaha alafu wewe usishiriki kwenye furaha ile, bimaana unaweza ukamkosa. Au ndugu yako akiwa na tukio la huzuni alafu wewe usishiriki katika huzuni yake kuweza kumliwaza. Lakini yote haya, hizi ni nafsi maalum zinazochunga hisia za watu. Hisia za watu sio kila mtu anaweza akaweza akalibeba, la. Hili ni watu maalumu ndio ambao wanaweza kuishi na hisia za watu. Tukio la pili ni tukio la Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa alizuliwa kama vile kafanya uzinifu na watu wachafu, na mpaka leo kuna baadhi ya vikundi bado vinaendelea kumtukana Mama Aisha. Siku Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anauliza baadhi ya masahabi, mojawapo ni Ali ibn Abi Talib, Unaonaje kuhusu mke wangu Aisha? Sasa akafanya jambo hili kweli? Ali akaona Mtume apata shida. Wanawake Mtume Mwenyezi Mungu waliokuwa wazuri kwake yeye, aingia nyumba yoyote. Mtume Mwenyezi Mungu nyumba gani? Atapeleka uchumba watu wakakatae. Na wanawake ambao ni wazuri kuliko Aisha wako wengi. Akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu usipate shida, wanawake mbona wako wengi sana. Hakumwambia muache. Lakini tu Mtume Mwenyezi Mungu wanawake ni wengi sana. Yaani kwa nini usumbuke na Aisha kiasi hichi? Ile ujana na vile vile kumuona Mtume Mwenyezi Mungu asumbuka. Mama Aisha alipopata matukio maneno haya ya Ali ibn Abi Talib, alikaa nayo maishani mwake, yalimkuwa yakimkera. Nini? Kama vile huyu mimi na tukio hili, tukio la uongo, alafu hajachunga hisia zangu. Yo, vipi amwambia Mtume Mwenyezi Mungu kwamba wanawake wazuri wako wengi, wamwambiaje hivi? Anasema imekuja katika riwaya, imekuja kuitaja nani Ibn Hajar, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu anaelezea tukio Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume alipokuwa mgonjwa, walikuja watu wawili wakamtoa kumpeleka msikitini. Alikuwa mmoja ni Abbas na rajulun akhar, na mtu mwingine, wakamtia kwenye mabega wakimpeleka. Mtume anatembea, kabebwa huku na huku, anapelekwa msikitini kwenda kusali. Mama Aisha asema Ibn Hajar asema rajulun akhar alipomtafuta akasema alikuwa ni Ali ibn Abi Talib, lakini zile chuki bado zilibaki, hata kumtaja jina pia alikataa. Na ndio mara nyingi sana chunga hisia za ndugu yako akiwa kwenye tukio la msiba, alafu usiposhiriki unaweza ukamkosa kabisa mpaka akaondoka duniani. Mama Aisha ile tukio anasema lilikuwa zito kwake mpaka alikuwa kumtaja Ali ibn Abi Talib, asema jaa al-Abbas wa rajulun akhar, alikuja Abbas na mtu mwingine. Yote tunatakiwa tuchunge hisia za ndugu zetu, tuwe wepesi. Na wallahi mimi sijaona kama Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ya yusalli binnas, anasalisha watu Mtume wa Mwenyezi Mungu, thumma yasma'u bukaa asabi, kisha anasikia kilio cha mtoto. Mtume wa Mwenyezi Mungu swala anaswali kwa aya chache, wayaqul inni la adkhulu fi sala wa ana anwi italataha, mimi naingia kwenye sala na nanuia kwamba swala hii itakuwa ndefu, nitaifanya iwe ndefu. Fa asma'u bukaa asabi, nasikia kilio cha mtoto. Nikisikia kilio cha mtoto nahisi kilio kinamwathiri mama yake mzazi. Naweza mpaka hivi mtoto umri huu, kilio hichi ni kilio cha mtoto, amekuja na mama yake. Mtume Mwenyezi Mungu swala anaifanya inakuwa nyepesi. Kwa nini? Ili asimjuruhi mama na kilio cha mwanawe. Kwa hiyo hapa inaonekana namna gani ihtiram mpaka kwenye sehemu za ibada na vilio vya watoto. Hii ilikuwa ni sehemu moja kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu. Wallahi tunapoishi na Uislamu tunaenda mbali, bali katika baadhi ya maajabu mpaka nizungumzie imamu aswalisha watu, imamu akiswalisha watu, watu wote wamtazama yeye mgongoni, wote, yeye ndio usoni, wote wako nyuma. Mtume alikuwa akitoa salamu tu sallallahu alaihi wasallam, asema anaweza kukaa kwa muda wa kusema astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, alafu anageuka. Yani hachukui muda mrefu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, tuchukue labda ni dakika, ni sekunde 4 au sekunde 3, ageuka. Hikma nini? Kubaki Mtume wa Mwenyezi Mungu kawapa mgongo kihisia, kama vile kawadharau. Yani watu wote wewe kuangalia wewe, alafu wewe umewapa mgongo, yani kama unaonyesha una kiburi. Kwa hiyo Mtume akitoa salamu tu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, astaghfirullah astaghfirullah, afu anawageukia haraka, anawatazama. Na hii isije ikaleta ile fikra kwamba huyu ana kiburi, angalia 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 watu pa mgongo, umeona hivi. Haya yote hata kama anayewaswalisha ni masahabi, wala hawezi kuwadhania hivyo, lakini nafsi za binadamu, ihtiram mashairi al-akharin, kuchunga hisia za ndugu zako. Hili jambo ni kubwa kubwa sana, na ndio maana mpaka katika baadhi ya nasaha za Qur'ani tunamwona Luqman al-Hakim amwambia mwanae, wala tusair khaddaka linnasi, usiwatazame watu kwa kuwakunja kipaji cha uso. Ukiwatazama watu hivyo tayari umeshawapelekea ujumbe wa dharau, tayari umeshawajeruhi hisia zao. Wala tamshi fil ardi maraha, Wala usitembee kwa kujidai. Haya yote ni katika baadhi ya mafunzo ambayo tunayaona katika sheria ya Uislamu, ili kuweza kujifananisha na sisi kujiweka vizuri, na hii inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kutekeleza Uislamu katika sehemu kubwa. Kwa ihtiramu mashairi al-akharin, kuchunga hisia za watu wengine imekwenda mbali kutoka hata kwa binadamu kuingia kwa wanyama. Hata wanyama ukiwachinja usiwachinje wanaonana, kwa sababu yule itakuwa umemuua hata kabla hujamchinja. Anaona mwenzake anakufa, alafu we wala hujali. Takriban sheria pia imetukataza hilo. Lakini haya yote ikiwa yamekwenda mpaka kwa wanyama, kwa binadamu mimbabi aula. Ihtiram mashairi al-akharin ilikuwa ndio maudhui yetu. Ni maudhui pana mno, tutatakiwa tuweze kuitazama kwa kina. Na mimi naomba nimalizie na mfano ambao umetajwa kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu mambo ya mirathi. Mirathi watu wanagawa hela zao. Kuna wengine wamekuja pale hazi wala hawahusiki. Nini? Mayatima, maskini, mali zagaiwa, tayari zimekusanya maji mali, kuna labda zimeingia tu wagawana milioni ngapi, labda kuna milioni 500, labda kuna bilioni wamegawana, kila mmoja ataondoka labda na milioni 700 pale. Ukiangalia kuna mtu mwingine anahitaji hela ndogo tu. Qala Allahu Ta'ala, wa idha hadara alqismata ulil qurba, wakihudhuria wakiwepo kwenye ugavi, ulil qurba, wajomba, watu gani kwenye mirathi hawamo. Idha hadara alqisma ulil qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu, wapeni na wao. Kwenye mafungu hawapo, lakini zimali nyingi mnazogawana nyinyi, hawa watu wana shida, ili muvunje ile hisia yake, yani muondoshe mpaka lile jicho. Wajua shekhe wangu, katika baadhi ya mambo mengine ya ajabu, Abu Rayyan, katika mambo ya maajabu, hata wazee wetu wa zamani wakati anakula, basi huwa amekuja paka, achukua jitonge, amkatia, akamchochea, akampa lile jicho la yule mnyama, zile hisia zake, akakuangalia mpaka wa meza, unamkatisha ile hisia yake, unaivunja na lile tonge.
Ndio.
Na ndio maana yani mambo mengine wazee wanayafanya yamekwenda mbali mno. Hata lile jicho lake wakati mwingine wewe unakula chakula kinaweza kukudhuru kwa sababu humjui yule mnyama ana njaa kiasi gani.
Ndio.
Akutazama hivi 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 mpaka wa meza, achukua nyingine mpaka wa meza, na kuwa mfukuza na magongo, achukua mpaka. Imekuja katika hadithi, mtu akijiwa na mjakazi wake au mpishi wake ambaye amempikia chakula, falyakulu maahu, ale naye. Asipoweza aona huyu ni mtu wa chini, falyunawilu luqmatan au luqmatayn, ampe basi kiasi fulani cha chakula, aondoshe ile hisia ya ile ladha ya chakula kaandaa. Mpaka Mtume asema yeye ndio kapata tabu na moto na moshi, alafu baadaye asipate chochote, kama vile kapika sumu. Kwa leo kuna haja kubwa sana kuweza kuchunga hisia za ndugu zetu na kuweza kuwajali. Na takriban hii sisemi vipi, lakini inafanywa na watu ambao wana nyoyo ambao zina huruma, nyoyo zao zina uhai. Aqulu ma tasma'un, jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.